Mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya ambaye pia ni naibu waziri wa maji, Mhandisi Maryprisca Mahundi ameanzisha ujenzi wa nyumba ya katibu wa UWT wilaya Chunya, ujenzi unaofanyika kata ya Mbugani. Awali, katibu wa jumuiya ya wanawake UWT wilaya ya Chunya, Zaituni Sembo, anasoma taarifa ya awali ya ujenzi wa nyumba hiyo utakaogharimu zaidi ya shilingi milioni 80.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wanawake wa Chunya tunachukua fursa hii kukupongeza kwa dhati kwa namna unavyotuwakilisha vema kwenye Wizara ya Maji, kwani unapambana kuhakikisha unamtoa mwanamke ndoo kichwani. Lakini pia tunakupongeza sana kwa namna unavyojitoa ushirikiano nasi katika shida na raha kwa wakati wote. Tunakuombea heri na baraka na afya njema wanawake wa Chunya.
Yes.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa nyumba. Ujenzi wa nyumba wa katibu wa UWT wilaya mpaka sasa umegharimu gharama ya shilingi milioni 7,728,000 kwa mchanganuo ufuatao. Moja, ununuzi wa kiwanja cha pili, kwa maana kiwanja cha kwanza tulipewa na mkurugenzi chini ya usimamizi mwenyekiti wetu wa halmashauri.
Yes.
Lakini pia kamati yangu ya utekelezaji iliweza kuongeza kiwanja cha pili chenye thamani ya shilingi milioni 1,020,000. Lakini pia ufyatuaji wa matofali 3600 yaliyoko mbele yako yamechukua gharama ya shilingi milioni 5,908,000. Lakini pia mheshimiwa, usombaji wa mawe, tuna mawe tipu 7 kwa maana tayari kwa kuanza msingi umegharimu thamani ya shilingi 700,000. Lakini pia usombaji wa mchanga, tuna tipu moja ya mchanga 100,000. Nimesema milioni 1. Wanawake oye! Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, tangu tumeanza zoezi la ujenzi wa nyumba wa katibu ya UWT wilaya tumepitia changamoto mbalimbali zikiwemo changamoto ndogo ndogo tulizoweza kuzitatua ndani ya uwezo wetu na kubwa ambazo tumefanya kusuasua kwa mradi wetu wa ujenzi wa nyumba ya katibu. Changamoto hizo ni kama zifuatavyo. Tuna changamoto ya mtaji wa fedha kuendelea ujenzi, lakini pia kutopewa ahadi tulizoahidiwa kwa wakati. Mheshimiwa mgeni rasmi, mahitaji ya awali ya kwanza ya ujenzi wa boma. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mgeni rasmi, malipo ya awali ya kwanza wa ufundi ni shilingi milioni 3 kwa maana ujenzi wa boma mpaka boma likamilike kwa ufundi ni shilingi milioni 3. Fedha za usafirishaji wa vifaa ni milioni 1, ambapo vifaa hivyo ni malighafi kama nondo 30 zenye thamani ya shilingi 690,000 ambazo nondo ni 23, simenti mifuko 200 kila mfuko ni 16,500 sawasawa na milioni 3,300,000, laki tatu na thelathini, milioni 3,300,000. Waya mesha 10 kila waya ni 18,000 sawasawa na 180,000. Ring beam 15 kila mmoja ni shilingi 3,500 sawasawa na 52,500. Milling board 15 kila moja shilingi 60,000 sawasawa na 900,000. Misumari kilo 15 kila kilo ni shilingi 3,500 sawasawa na 52,500. Kokoto debe 20 kila debe shilingi 1,000 sawasawa na 200,000. Jumla ya gharama za awali ya ujenzi wa boma ni shilingi milioni 9,375,000. Mwisho, wanawake wa wilaya Chunya tunakutakia kila la heri katika majukumu yako ya kitaifa na uwe na safari njema huko uendako.
Kabla ya kumkaribisha kutoa hotuba, mwenyekiti wa UWT wilaya Chunya Ezeline Mwakasole ametoa neno.
Wanawake oye! Lakini pia mtoto wetu kipenzi chetu dhahabu ya Chunya unaing'ara kila kunapokucha. Lakini kwa matendo mazuri, maendeleo mazuri unayoyaonyesha katika mkoa mzima wa Mbeya, hasa wilaya yetu ya Chunya, tunatambua unafuata nyayo za mama. Hakika mheshimiwa uko vizuri.
Yes.
Tunakukaribisha sana mtoto wetu, njoo sasa useme neno dogo. Lakini pia wanawake hawa walikuwa wanakusubiri sana kwa hamu, akiwepo Mheshimiwa Mwanginde ambaye hakika baba hajatuacha.
Yes.
Lakini pia mbunge wetu wa jimbo najua kuna makatibu wake wako hapa. Asante na kushukuru. Njoo mama, ongea na wanawake hawa. Wanawake oye!
Mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya, Mhandisi Maryprisca Mahundi amesema kiu yake ni kuona nyumba hiyo inakamilika kwa wakati kutokana na mshikamano uliopo baina ya viongozi na wanajumuiya, ambapo ametoa shilingi 500,000 kwa ajili ya malipo ya mafundi.
Chunya tunatambua tuna wajibu sisi kama umoja wa wanawake Kuhakikisha wabunge wenu tunachakarika kuhakikisha tunapata makazi ya watendaji wetu. Hili zoezi tulilianza pamoja. Na kwa sababu tulilianza pamoja sisi na Mungu tulimshirikisha. Nina kila sababu ya kumpongeza mtendaji wa wilaya kwa maana ya katibu. Dada yangu Zaituni Sembo kwa kweli hajawahi kufeli. Lakini ninaipongeza kamati ya utekelezaji, chombo muhimu, chombo ambacho kinasimamia utekelezaji ndani ya UWT wilaya. Kamati ya utekelezaji oye! Kipekee ninawapongeza na kuwashukuru madiwani viti maalum kutoka Chunya wakiongozwa na mama yangu Konso Mboka, lakini vile vile na dada yangu Sofia Mwanauta. Ifanya mimi kama mbunge wa viti maalum ninaridhishwa nayo. Asanteni kwa ushirikiano mnaoutoa. Ninafahamu mna nia njema na UWT Chunya, ndiyo maana mko mstari wa mbele kuhakikisha kamati ya utekelezaji, mwenyekiti Mama Mwakisole, lakini na katibu hamuaachi. Lengo tunasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Madiwani oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, kilichonitembeza alfajiri kufika hapa Chunya mchana huu ni kuona maendeleo ya UWT wilaya ya Chunya. Nimesema nafsini mwangu, wao kelele, Maryprisca kazi. Unapopewa nafasi na wenzako haimaanishi wewe ni bora zaidi. Unapopewa nafasi na wenzako maana yake wamekuamini. Ukiaminiwa jiaminishe. Mheshimiwa Mwenyekiti, kila dhama ina kitabu chake. Kila kitabu kina zuri lake na pungufu lake. Kwa hiyo ninasema wanawake wa wilaya ya Chunya, namna ambavyo mlivyoniheshimisha hata nikawa mwakilishi wenu ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hata Mheshimiwa Rais Mama mpendwa Samia Suluhu Hassan akajenga imani juu yangu na kunipa kazi ya kusimamia tunamtua ndoo mwanamama kichwani. Wakina mama wa Chunya, asanteni sana. Wakina mama wa Chunya, maendeleo yataletwa na sisi wenyewe. Miluzi mingi inampoteza mbwa. Tunasema aliyoko madarakani ndiye anayetekeleza.
Sema,
Sema usiogope, sema.
Mahundi sema,
Sema usiogope, sema.
Sisi wanachunya
Hatuogopi vibaraka wote.
Kwa kutambua hilo sitarudi nyuma. Kama mtu ulipewa nafasi ukaenda kupaka poda tu kuleta maendeleo, hayo ni mambo yako binafsi. Lakini mimi kama Maryprisca, poda nitapaka na kazi nitafanya. Swala la ujenzi wa makazi ya watendaji halijaanza leo. Sasa kwa sababu limeanza muda mrefu kwa maneno, Maryprisca anaenda kufanya kwa matendo. Ameongea vizuri hapa katibu wa UWT wilaya, kiwanja kimeongezwa, kilikuwa kimoja, wamefanya jitihada ya kuongeza kiwanja cha pili. Hili ni swala la kumpongeza yeye na kamati ya utekelezaji pamoja na viongozi wakuu kwa maana ya madiwani wa viti maalum. Ninaamini mkono wao uko hapo katika mchango wa mawazo. Hebu tuongeze kiwanja. Leo kweli tunahitaji katibu wetu aishi kwenye nyumba ya kisasa, lakini tunahitaji apate mradi ambao utaleta fedha kuinurisha UWT yetu wa wilaya ya Chunya. Kwa kazi hizi za awali, ninakumbuka Mheshimiwa Sofia atakumbuka, Mheshimiwa Mama Konso atakumbuka, Mheshimiwa Mwenyekiti unakumbuka. Viongozi wote tulikuwa pamoja, wakina Mama Fide pamoja Mama Kifamba, wote tulikuwepo kwenye ule usiku wa mwanamke. Tuliendesha harambee. Watu walituahidi lakini hawajatekeleza. Wakati fulani huenda hatujawafuatilia vizuri. Huu ni muda sasa wakina mama wa kufunga kamba vizuri viatu, kutembea na kufuatilia zile hela. Na zile ahadi nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha walioahidi wanatuletea zile ahadi zao. Kwa sababu ahadi ni deni, sio akina mama? Kwa hatua hii nzuri tayari tuna vitendea kazi vya awali. Nyumba haijengwi kwa hela ya mara moja. Katibu wetu hapa ametusomea anahitaji milioni 9 ili boma lisimame. Kwani boma linajengwa siku moja akina mama? Si tunaanza kujenga msingi? Nikiwa kama mbunge wenu, katibu wa UWT wilaya, ninaomba uniambie thamani ya fundi, ile hela ya kumlipa fundi, tuanze kujenga msingi mwezi huu wa 5. Nahitaji kuifahamu hiyo bajeti ya kuanza kwanza msingi. Mawe yapo, si ndio akina mama?
Ndio.
Matofali yapo, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo hapa ni simenti na hela ya ufundi. Na kazi hii katibu, ninaomba kabla ya tarehe 10 uwe umenipa hiyo taarifa ili tuingie kazini. Wakina mama wa Chunya tuungane, tujenge hii nyumba ya wilaya yetu ili katibu aje aishi hapa, tufanyie kazi iliyotukuka zaidi. Kwa sababu tayari anafanya kazi iliyotukuka, tunahitaji afanye iliyotukuka zaidi. Kuishi kwenye mazingira mazuri inaongeza uwezo wa mtu kufanya kazi. Kwa hiyo wakina mama, kwa hii taarifa niliyosomewa na katibu wetu, tunakwenda kutekeleza mwezi huu wa 5, msingi lazima ukamilike. Na ikimpendeza Mungu, tutaweka msingi, tutaanza kupandisha tofali ili boma likamilike. Wakina mama oye! Wakina mama oye! Ninaongea hivi kwa sababu wale walioahidi ni rafiki zangu. Kuishi na nyinyi hapa Chunya, ninamshukuru Mungu hamjawahi kuniacha.
Kweli.
Kwa hiyo kupata angalau milioni 2 ya awali hatuwezi kukosa. Na kwa kuipata hiyo fedha msingi utasimama. Na katibu wa mkoa yuko hapa anasikia, siwezi kumwangusha.
Amina.
Maana sisi wabunge ndio wa kuhakikisha kwamba pale mbele wenzako waliko kupeleka sio pa kwenda kulialia. Pale mbele waliko kupeleka sio kwa kwenda sasa kujiona wewe ni Mungu mtu. Pale mbele wenzako waliko kupeleka sio pa wewe kwenda kuona unafaa zaidi kuliko wengine. Ila wenzio, narudia kusema, wamekuamini, na mimi nasema imani kubwa mlioiweka kwangu nitailipa kwa imani.
Amina.
Wakina mama oye! Wakina mama oye!
Ujenzi wa nyumba hiyo unatarajiwa kukamilika katika kipindi cha muda mfupi kutokana na mwamko mkubwa wa wanachama, wadau na viongozi wa jumuiya. Kutoka hapa kata Mbugani, wilaya Chunya, mkoani Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, Rashid Mkwinda mwongozaji, mimi ni Ezekiel Kamanga, MbeyaYetu Online TV.